Mwanangu unanichanganya. Ah.
Baba.
Acha kunichanganya. Eh, cheki laini. Shida nini? Maraba.
Baba, mimi nimekuja na swala hapa.
Ah, mwana, hayo maswala hayaishagi. Anyway, sawa. Ah, niambie maswala gani sasa?
Mimi nimekuja na swala. Baba, mimi nimepata mchumba.
Una miaka mingapi wewe?
Sasa najitegemea. Kile kinaji. Sasa si nimekuja tu kwa mimi nimepata mchumba.
Sasa ni mtu mzima huko hapa, yaani hata ufanye chochote mwenzako anasema machumba unamwangalia.
Mwache mwache tu.
Hebu fanya kati kwanza nataka nikuza. Fanya haraka na ikaweje?
Nimepata mchumba, nimeshatoa mahali nataka nioe.
Eh.
Wewe.
Yule mchumba anaitwa Adija.
Eh?
Ni mrefu fulani hivi mwembamba. Alafu mnene. Sasa mimi baba nimekuja tu nipe baraka yani. Nini shida? Unamjua?
Haiwezekani mwanangu, yule ni mwanangu wa nje wa kumzaa.
Tena.
Twende. Naona ana akili huyu. Anatuletea mambo ya kipumbavu. Twende.
Hey. Sasa baba amesema ni mtoto wake. Ah, shatoa mahali. Ngoja nimuulize kaka mkubwa nione atasemaje.
Yaani unajua huyo.
Eh. Eh, kaka. Kaka eh. Sasa kaka, hapa mimi nimepata tatizo. Baba nimemwambia nimepata mchumba, yuko hivi na hivi fulani fulani, akaniambia eti mtoto wake ni wa nini, yule mtoto wake alimzaa nje. Sasa nimeshatoa mahali, ninacho nyuma sana ni 50,000 ile niliyotoa. Eh. Sasa mnanishaurije?
Eh, ushauri. Sasa wewe dogo alikwambie, wewe huyo muoe tu, maana hata baba mwenyewe atakuwa hata sio baba yetu. Mama alituambia ni baba wa nje. Oa tu. Wewe.